Naam, asante sana. Na moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba takribani watu 69 walifariki baada ya meli kuzama katika maji Morocco. Takribani watu 69 wakiwemo raia wa Mali 25 wamefariki baada ya meli iliyokuwa inatoka Afrika Magharibi kuelekea Spain kuzama karibu na pwani ya Morocco. Mamlaka za Mali zimethibitisha hayo. Meli hiyo ya mpango wa dharura ilikuwa na abiria takribani 80, lakini ni takribani watu 11 pekee tu ambao walipona, ilisema taarifa kutoka katika wizara ya Mali. Wanasema pia karibu 9 kati ya waliookolewa ni raia kutoka Mali. Meli ilizama wiki iliyopita, lakini wizara imethibitisha tukio hilo siku ya leo. Kitengo cha dharura kimepelekwa kufuatilia hali hiyo. Ukosefu wa ajira pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika kilimo pia kumewalazimu watu wengi kutafuta maisha bora Ulaya. Hata hivyo, njia hii ya uhamiaji ambao wanaopitia kutoka katika fukwe za Atlantic pamoja na Mauritania pamoja na Morocco hadi Spain inachukuliwa kuwa ni mojawapo ya njia hatari zaidi duniani. Wengi wa wale ambao wanatumia njia hii hatari wanatoka Afrika ya kusini mwa jangwa la Sahara wakikimbia umasikini na miongoni katika nchi zao za asili. Italia. Tunaambiwa mwandishi wa habari wa Italia amekamatwa katika nchi ya Irani. Mwandishi wa habari wa Italia Cecilia Sala ambaye alikuwa nchini Irani kama ni sehemu ya kazi yake amekamatwa mnamo Disemba 19 na polisi wa Teherani. Wizara ya mambo ya nje ya Italia imetangaza siku ya jana Ijumaa Disemba 27. Ubalozi wa Italia pamoja na ubalozi mdogo katika jiji la Teherani unafuatilia kesi ya mwandishi huyo wa habari, na balozi wa Roma nchini Irani Paola amemtembelea siku ya jana kuangalia mazingira ambamo anazuiliwa, alisema katika taarifa hiyo. Kwa mujibu wa tovuti ya gazeti la kila siku la Irani, mwanahabari huyo alikuwa nchini Irani kwa takribani siku 10 na alikuwa akijiandaa kurejea Italia alipokamatwa. Aliwasili nchini Irani kwa visa ya mwandishi wa habari na kuchapisha ripoti kadhaa kuhusu mabadiliko katika nchi hiyo baada ya kuanguka kwa Rais Bashar al-Assad nchini Syria, kulingana na chanzo hicho. Ujerumani, rais wa nchi hiyo amevunja bunge kupisha uchaguzi wa mapema. Rais wa Ujerumani Frank Walter amelivunja bunge na kufungua rasmi njia ya kufanyika uchaguzi wa mapema ambao unatarajiwa Februari 23 baada ya serikali ya Kansela Olaf Scholz kuvunjika mwezi uliopita. Baada ya rais huyo kulivunja bunge la Ujerumani Bundestag, sasa nchi hiyo ina siku 60 kuandaa uchaguzi wa mapema ambao unatarajiwa kufanyika Februari 23. Katika hotuba yake kwa taifa, Frank Walter, rais wa nchi hiyo, amesema kwamba uthabiti wa kisiasa ni muhimu kwa taifa hilo. Nimeamua kulivunja bunge la 20 la Ujerumani kwa kuitisha uchaguzi mpya mapema tarehe 23 Februari mwaka ujao. Katika nyakati ngumu kama hizi, uthabiti unahitajika na unahitaji serikali ambayo inaweza kuchukua hatua iliyo na wingi wa kutosha bungeni. Kwa hiyo basi, ninaamini kwamba uchaguzi mpya sasa ndiyo njia sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu, alisema Walter. Uamuzi wa Walter unatokana na ombi la kansela Olaf Scholz baada ya kushindwa kura ya imani Disemba 16 ambayo iliitishwa na bunge kuona iwapo wabunge bado wana imani na serikali yake. Viongozi kutoka katika bunge kutoka katika chama cha Scholz cha SPD pamoja na kambi ya upinzani ya wafahidhina ya CDU pamoja na CSU awali walikuwa wameshakubaliana juu ya tarehe hiyo ya uchaguzi. Kansela Scholz aliitisha kura ya kuwa na imani baada ya kumfuta kazi waziri wa fedha Christian Lindner pamoja na chama chake cha FDP baada ya miezi kadhaa katika mvutano juu ya bajeti ya mwaka wa 2025, na baadaye chama hicho kilijiondoa katika serikali ya muungano na kumwacha Scholz pamoja na serikali yake Ya vyama viwili vya SPD pamoja na kile cha kijani cha DGU. Kushindwa kwa Scholz katika kura hiyo kulifungua uwanja wa kampeni kuelekea katika uchaguzi wa mwezi wa Februari mwakani, huku upinzani wake wa chama cha kifahidhina cha FMZ kikitarajiwa kushinda kwa kuchukua nafasi ya Scholz kama ni kansela mpya wa Ujerumani, hii ikiwa ni kulingana na kura za maoni. Merz anadaiwa kuwa serikali ya Scholz imeweka kanuni chungu nzima na kukwamisha ukuaji wa kiuchumi. Tayari wachambuzi wanasema kwamba huenda ikawa ni vigumu kwa Scholz kuchaguliwa tena kuwa kansela wa Ujerumani. Kulingana na uchunguzi huo, chama cha kifahidhina kimeonekana kuwa mbele ya chama cha SPD kwa pointi 10, huku chama cha kisiasa kali cha AfD kikiwa pia mbele kidogo kuliko chama cha SPD. Kiongozi wake Alice Weidel huenda akashinda nafasi ya ukansela, lakini vyama vingine vimesema kwamba havitajiunga na chama hicho kuunda serikali ya muungano, hii ikimaanisha kwamba Weidel ana nafasi finyu ya kuchukua nafasi hiyo. Chama cha kijani nacho kimetabiriwa kuwa katika nafasi ya 4. Masuala muhimu ambayo yamelikumba taifa la Ujerumani kuelekea katika uchaguzi ni uhamiaji na uimarishaji uchumi pamoja na namna nzuri ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine wakati ikipambana na uvamizi wa kijeshi kutoka kwa jirani yake Urusi na mzozo wa Mashariki ya Kati. Rais wa nchi hiyo alitahadharisha kuwa chuki, vurugu pamoja na vitisho havipaswi kupewa nafasi katika kampeni za kuelekea uchaguzi huo. Na mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea nchini Ujerumani, tunaambiwa silaha za kibiolojia za Marekani katika bara la Afrika zinahusika vipi katika vita ambazo zinaendelea. Wizara ya Ulinzi ya Russia imefichua nyaraka ambazo zinaonyesha kuwa Marekani imeongeza shughuli zake za silaha za kibiolojia katika bara la Afrika. Naibu mkuu wa idara ya ulinzi ya Russia ambaye inahusika na ulinzi wa kibiolojia, kemikali pamoja na mionzi amefichua kuwa baada ya kusimamishwa shughuli za Marekani za kimaabara za silaha za kibiolojia nchini Ukraine, Washington sasa imehamishia shughuli zake hizo katika nchi za Afrika. Meja Jenerali Alex Kirova amebainisha kuwa Marekani imehamishia vitengo kadhaa vya kituo chake katika masuala ya tiba za kijeshi la wanamaji katika nchi za Djibouti pamoja na Ghana. Kwa mujibu wa kamanda huyo, anasema Washington ina wasiwasi hasa kuhusu juhudi ambazo zinafanywa na Russia pamoja na China kushirikiana pamoja na mataifa ya Afrika kufika na kufichua sura halisi ya mpango wa kibiolojia ya kijeshi ya Marekani. Wanasema hii si mara ya kwanza kutangazwa ripoti kuhusu shughuli za vita za kibiolojia vya Marekani katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na Afrika na hata Asia Mashariki. Katika miongo mitatu iliyopita, kuibuka ugonjwa mkali wa mfumo wa upumuaji wa SARS nchini China na kisha kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika nchi hiyo ambao asili yake bado haijafahamika.